Breez Online TV, the world comes to you.
Kwa jina naitwa Suleiman Nasor Rashid, ni rubani mwenzake Nelson Mabeyo. Tulikuwa pamoja wakati tunafanya kazi pamoja Auric Air kabla mimi kuhamia kuelekea Air Tanzania, na hata yeye tayari alikuwa kwenye mipango ya kuhamia kunifuata Air Tanzania.
Nini kilitokea siku ya ajali?
Siku ajali mimi nilikuwepo nyumbani, nimepigiwa simu na watu wa kampuni yetu ya zamani ya Auric Air kwamba kuna ajali imetokea Seronera, Serengeti, na rubani alikuwa ni ndugu yetu Nelson Mabeyo. Baada ya muda mchache nikapigiwa tena simu kuwa amefariki kwenye hiyo ajali. Mpaka sasa chanzo cha ajali hakijajulikana, lakini wachunguzi wa serikali wapo wanafanya kazi ya uchunguzi. Baada ya kumaliza watatoa taarifa rasmi za sababu ya ajali.
Kwa haraka haraka, Nelson alikuwa ni mtu wa aina gani?
Nelson alikuwa ni mtu wa watu. Nelson wakati anakuja airport hakuna mtu aliyejua kama ni mtu wa mtoto wa mkuu wa majeshi. Hakuna, na wala mwenyewe alikuwa hataki ajulikane kwamba ni mtoto wa mkuu wa majeshi. Nelson alikuwa ni chini ya kila mtu. Hakuna mtu anayemsema Nelson kwa ubaya. Hakuna. Alikuwa ni mchapakazi, ni mtu wa watu, anacheka na kila mtu. Hachagui ni mfagia ndege, ni muosha ndege, nini rubani, ni mwenzie, mtu yoyote yeye kwake watu wote ni sawa. Hakuwa ni mtu wa makuu. Na kwa kweli alikuwa ni mchapakazi na ni kijana ambaye alikuwa ana focus, yani anatamani aendelee, asiishie pale alipo.
Babake amezungumzia kuhusiana na urushaji wake wa ndege pamoja na utuaji wake, alikuwa ni mtu wa kupongezwa sana. Ilikuwa ni kweli hayo?
Ni kweli kabisa, mimi nimeruka naye sana Nelson. Siku tatu kabla msiba wake niliruka naye kutoka Zanzibar kuja Dar es Salaam. Yeye ndio alikuwa anarusha ndege. Amerusha vizuri sana sana na abiria wamefurahi. Kama alivyosema mzee, tumetua Dar es Salaam, abiria wamepiga makofi, wamefurahi sana. Nelson kwa akirusha ndege, hujui kama ndege imenyanyuka, na akitua hujui kama ndege ime touchdown. Yaani alikuwa rubani mzuri sana sana sana.
Kwa hiyo kwa binafsi unafikiria chanzo, kwa kuhisia unafikiria kulikuwa kuna hitilafu kwenye ndege ama ni yeye mwenyewe siku ya kuamka vizuri?
Hayo yote siwezi kusema kwa sasa hivi mpaka wachunguzaji wa ndege waseme. Lakini kuzungumzia ndege, ndege ilikuwa ni mpya kabisa. Nafikiri hata mwaka haina, ni ndege mpya. Sidhani kama, sijui, siwezi kusema chochote kwa ufupi, lakini kwa ukisema urubani wake mimi sina wasiwasi na Nelson. Nelson ni mzoefu, ana masaa zaidi ya 2000, 2500 nafikiri. Ukishafika stage hiyo ni mzoefu wa kupitiliza, yani sidhani kama ndege inakushinda. Labda kuna chochote kimetokea.
Ukisema na masaa unamaanisha nini? Ukisema na masaa
Ana masaa ni uzoefu. Sisi kwenye ndege hatuhesabu miaka. Kama mfanya kazi miaka miwili mitatu, tunahesabu masaa. Masaa ambao umekuwa ukirusha ile ndege. Kwa hiyo alikuwa na masaa zaidi ya 2500. Ni uzoefu mkubwa sana. Ni zaidi ya miaka mitatu anarusha ndege hiyo hiyo. Kwa hiyo kwenye uzoefu sina wasiwasi naye.
Okay. Kwa kuhusiana na yeye kufanya kazi ATCL, ilikuwa ni procedure gani zinafanyika ama tayari alikuwa ashafanikiwa?
Actually nilivyosikia siku ambayo amepata ajali ndio siku ambayo visa yake ya kwenda Canada kwenda kusoma ndio siku ambayo imetoka. Taarifa ambayo sina uhakika nazo, nimesikia tu juu juu kwa wenzangu. Lakini alikuwa anasubiri visa tu mwisho wa mwezi huu itoke, ambayo ndio tayari imeshatoka. Mwezi ujao mapema aende Canada kwa ajili ya kusomea Bombardier saa ya Tanzania.
Okay. Na shirika nyinyi wenyewe wafanyakazi wengine kwa ujumla wote wanazungumzaje hivi sasa kuhusiana na
Msiba mzito, msiba mzito sana, umemgusa kila mtu. Hakuna mtu ambaye haujamgusa. Kama nilivyosema, Nelson alikuwa ni mtu wa watu. Alikuwa ni mtu wa chini, hajidai, hajisikii, anaongea na kila mtu. Kwa kweli msiba umemgusa kila mtu. Hakuna ambaye msiba haujamgusa. Kila mtu msiba umemgusa.
Twende.
Jina naitwa Captain Brian Omala, nilikuwa nafanya kazi regional, sasa hivi nimeingia Air Tanzania. Na Nelson naweza nikasema alikuwa ni ndugu yetu, rafiki yetu, ndugu yetu, mwanafamilia mwenzetu. Tumeanza kumjua Nelson tangu anaanza kuingia kwenye hii swala la industry ya aviation. Na naweza nikasema kitu kimoja tu, Nelson alikuwa ni rubani moja tofauti sana. Yaani alikuwa ana uwezo zaidi yeye mwenyewe kujitambua, ana uwezo sana. Na tumekuwa pamoja katika mambo mengi sana, sio kwenye aviation tu, mambo ya familia, mambo ya careers, mambo ya hobbies, tulikuwa tunafanana sana. Yani tulikuwa muda mwingi tuko wote, so ni pigo kwetu yani. That's for sure, yeah.
Ulitumia muda gani kufahamu kama Nelson ni mtoto wa mkuu wa majeshi?
Huwezi amini, Nelson mimi namfahamu tangu pia anatoka Marekani kuja huku, lakini hatukuwahi kufahamu because alikuwa ni mtu ambaye asingeweza, sio mtu wa kujitapa na mambo hayo wala nini, alikuwa ni kijana wa kawaida kabisa. Lakini nimekuja kujua hili swala ni mwaka huu, lakini tumejuana karibia miaka 2. Yeah.
Bana, tunashukuru sana. Pengine siku ya ajali nini kilitokea siku ya ajali?
Kusema kweli hatuwezi kusema lolote kwa sasa hivi, maana bado liko swala kwenye uchunguzi. Na endapo ripoti kamili itatoka, then wao watakuwa na maamuzi ya mwisho kusema kilichotokea.
Na mara yako ya mwisho kuagana na Nelson, nini ambacho pengine mlizungumza?
Kwa mimi na Nelson kwanza tuko pamoja sana masuala ya magari. Na gari zetu mimi na yeye zinafanana, tulishapanga kabisa kwamba tunanunua gari zinafanana, tutazifanyia vitu ambavyo kidogo kama ni ku advance hizo gari. Na dakika mwisho tumeongea, alikuwa nimemwagizia vifaa vyake vya gari yake ambavyo sasa hivi viko njiani. Ilikuwa message ya mwisho tumeongea mimi na yeye.
Alikuwa ameagiza gari.
No, alikuwa ameagiza vifaa vya gari yake ambavyo ni vyote, gari ipo sasa.
Gari ipo lakini.
Yeah.
Kwa hiyo mwisho wa siku mkafikiana vipi?
Mara ya mwisho ilikuwa siku ya mwisho vitu vimeshaingia, asubuhi yake tulikuwa tuonane kutoka Arusha. Sasa mimi niko balozini, nimetoka na kuta message kwamba kuna swala limetokea, jambo limetokea, sikuamini mara ya kwanza. Sasa napiga simu yake kena ipatikane, basi nikajua unapoona picha na information ilivyoweza kusambaa sasa nikajua ndugu yetu tushampoteza.
Poleni sana.
Asante.
Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu katika jina la Bwana. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani.
Basi wakati mapadri watapita wataaga, na tunakaribisha sasa Kanali Festus, tafadhali tuongoze kwa zoezi.
Asante sana. Kama tulivyoeleza awali, kutokana na swala la muda na hali ya hewa kwamba afande CDF na familia yake wanatakiwa wasafiri na helikopta na hali ya hewa sio nzuri sana, lakini pia kwamba msafara kuelekea kule Mwanza unatakiwa saa 9 kamili kwa airport tayari kwa ajili ya kusafiri. Kwa utaratibu ni kwamba baada ya viongozi wa dini kumaliza, Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan atakuja kwanza, atasaini kitabu cha kumbukumbu, alafu ataenda kuaga mwili na kuendelea na msafara, na itafuata meza kuu, baadaye itafuata familia ikiongozwa na afande CDF pamoja na wafanyakazi wenzio wa Auric Air, na mwisho tutamalizia na waambata jeshi. Wengine tunashukuru sana, tunatambua uwepo wenu, lakini kutokana na swala la muda kama nilivyosema kwamba tunatakiwa kusafiri na hali ya hewa sio nzuri, basi tuko pamoja nanyi na tuwashukuru sana kwa uwepo wenu. Wafanyakazi wa Auric wataanza, alafu familia itamalizia, na yenyewe ikishamaliza itaelekea moja kwa moja kwenye msafara tayari kwa kuondoka. Nawashukuru sana kwa uwepo wenu. Naomba Mheshimiwa Makamu wa Rais aweze kusaini kitabu na kutoa heshima zako za mwisho.
Tunapisha.